Na hiyo tabia hatukuwa nayo sisi watu ya Meru. Mimi nimeiona hii Central, hatukuwa na hiyo tabia ya kuchoma mali ya watu. Imeanza tu juzi. Na mimi tu nimesema hatuwezi kukubali kama viongozi ati sasa tutumie vijana wetu kuharibu mali. Ile mali unachoma imeajiri maGen Z na vijana kama 20. Ukichoma hiyo supermarket hiyo, watafanya kazi wapi? Si kazi inaisha? Kwa hivyo vijana wetu, mimi sijasema ya kwamba msilalamike. Wakati mnaona matatizo, mambo ya ufisadi, mambo ya ambayo hampendi, semeni na museme, tuwasikize, turekebishe, kwa sababu hii ni nchi yenu. This is your country. And nobody should scare you from speaking about the welfare of your country. But you must do so in peace. Na kama kabisa umechagua mtu na umeona hashiki laini, ngojea uchaguzi unakuja, upige kura, umwangushe, aende nyumbani, uweke mtu mwingine. Ama namna gani? That's how democracies work. Sio ati kwa sababu sasa hupendi ule mtu unaanza kuchomea mtu biashara yake. Na wale viongozi ambao wametuletea mambo ya vita, mimi nataka niseme hatutawakubalia. We will not allow them. They should go and try something else. You cannot ascend to power through violence and through intimidating citizens and causing fear among wananchi. Ama namna gani jameni?